Unamaanisha uliwaelekeza vizuri? Uliwaambia ni hapa hapa tunapokutania?
Ndio hapa hapa kaka.
Sasa mbona unatetemeka? Kwani umeona nakutishia amani au?
Oh, mpenzi. Wow, jamani. Mambo vipi?
Poa.
Mbona uko na mwehu tena? Sogea huku bana, uko na mwehu huyu. Si mwehu huyu. Wewe usinitizame hivyo. Unamtolea macho nani? Unakaa na mwehu amevaa manguo ya ajabu ajabu huyu. Eh? Mnakaa mnazungumza. Wewe ulikuwa unamwambia nini mpenzi wangu?
Kumbe ni mpenzi wako. Unamaanisha mdogo wangu hawa ndio tumewasubiria.
Kaka, huu ndio nyonga mkaliani wangu nilokuwa nakwambia.
Onyonga mkalia yini. Maskini ya Mungu da. Nishapoteza. Oyo. Mumekula?
Shemeji, hela ipo. Hela ipo.
Sasa nasikiliza, naomba nisikilize vizuri. Hizi takataka, hizi nyangaragata sizitaki katika maisha yangu. Ninaomba kuanzia leo hii kama mdogo wangu, kama nilivyoachiwa na baba na mama wakasema tunakukabidhi huyu mtoto. Naomba tafadhali, sitaki hizi nyangaragata. Vita.
Shemeji, acha maneno shemeji. Acha maneno shemeji, maneno ya nini shemeji?
Sio kusema sitaki na nili.
Kula mwekundu uwe wewe, hauna ujanja.
Sawa. Ulisema kwamba wewe huyu ni mtu wako.
Ndoa ipo hamuna?
Afanye kitu kimoja tu, yani haina shida. Wewe sikiliza bwana mdogo, wewe nendeni tu mmemaliza.
Tulitaka utaratibu wa ndoa, mimi nataka nifanye sherehe kubwa.
Kuna cha utaratibu basi, wewe nenda naye tu, haina shida ya utaratibu. Au unasemaje bwana mdogo?
Sasa nguo.
Nguo si umevaa, kwani umevaa uchi? Umevaa uchi, si umevaa? Haina haja ya kunanili.
Ah, kweli na shemeji, nipe tano sasa bofule. Ah, twende.
Haina haja, wewe unalizana naye bana.
Kwende bana, achana naye bofule.
Allah! Allah!